Tumekusanya wakulima wote hapa kwenye shamba darasa kupitia mradi wa FFBS ambao ni moja kati ya miradi ya CARE. Umetengeneza shamba darasa zuri kabisa la soya na alizeti. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanajifunza mbinu bora za kilimo kupitia shamba hili. Kwa hiyo leo ni siku yetu ya pamoja kabisa ambayo inatukutanisha moja, wakulima, wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, wote kwa pamoja tunakutana kwa ajili ya kujadili nini ambacho tunaweza kufanya katika kuongeza uzalishaji. Shirika la CARE kupitia miradi hii ya kilimo imelenga kuhakikisha kwamba kipato cha kaya kinanyanyuka kupitia wakulima ambao pia ni wanavikundi wetu. Shirika la CARE kama mwanzilishi au mama wa vikundi vya kuweka na kukopa inahimiza kwamba vikundi vya kuweka na kukopa ndio sehemu sahihi au mlango sahihi wa kupeleka teknolojia zote ambazo zinatakiwa kumfikia mkulima. Kwa hiyo kama unavyoona shamba hili, hili shamba linatunzwa na kikundi. Kikundi hichi kinatunza shamba lakini wakati huo huo kinaweka na kukopa. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkulima anapojifunza teknolojia za kilimo basi awe na kikundi au mahala pa kupata pesa kwa ajili ya kununua pembejeo. Kwa hiyo kikundi ni sehemu ambayo mtu anaweza kupata pesa, lakini wakati huo huo ni sehemu ambapo anaweza kujifunza teknolojia mbalimbali za kilimo. Shamba la soya, shamba la alizeti limeendelea kuwanyanyua wanakikundi, lakini pia kuongeza kipato kwa sababu kutokana na shamba darasa hili kikundi kinapata mtaji.
Nilipokuja hapa ni kwanza nimestuka sana. Kuna shamba lingine nimeliona kule njiani, nimestuka sana. Unaangalia namna shamba lilivyo zuri, lilivyo nona, lilivyo bora kama mnavyoona hapa, si ndio jamani? Si ndio akina mama? Yaani angekuwa mwanamke hapo nasema ameoga, amejipaka mafuta, ameweka rasta, amesuka, amefanya nini na wigi lake juu. Ndio hapa. Sasa ukienda kule nyuma ambako hakujatumia mbolea vizuri na matunzo mazuri pamoja na chanjo, sasa wale ndio tunaita wanawake wa kienyeji. Sasa kwa mwanamke wa kienyeji ni ngumu kuolewa. Sifa ya mke ni hii. Hata mimi mke wangu anasema hivi, mama, ukiona unakwenda mpaka hatua 100 hakuna mwanaume aliyekuita, mimi nakuacha. Ndio sifa ya mama. Sifa ya mama apendeze, si ndio? Si ndio jamani? Na nyie akina baba, mama akiitwa, yani sio ndio hivyo, yani mama akiitwa ujuage ni mzuri. Yani we jidai tu. Hakuna atakachofanya. Ndio mashamba yetu ambayo yanalelewa na CARE. Hongereni sana CARE. Tuko hapa pamoja na shughuli nyingi, na mimi nitakuwa niwe kwingine, lakini lazimika kuja hapa kwa sababu moja, najali kazi mnayofanya kama watu mnayesaidia serikali. Shughuli hii ilipaswa ifanywe na serikali, lakini nyinyi mnatushika mkono. Hongereni sana CARE, hongereni sana. Naomba mtupelekee salamu kwa viongozi wenu walioko Dar es Salaam, makao makuu na kwingine kote. Waambie halmashauri ya wilaya ya Iringa sisi tuko pamoja na nyinyi, na hasa mwenyekiti wa halmashauri. Lakini pia kumbukeni wananchi wa Ng'enza pamoja na kata ya Magulilwa, tuna vijiji 134 kwenye halmashauri yetu. Vitu kama hivi vizuri vinapokuja kwenu, hebu tumieni vizuri. Haya mashamba darasa tumieni vizuri, hebu igizeni, fanyeni vizuri kwa kuwasaidia hata wananchi mmoja moja. Ninaamini kabisa ninyi wote sasa mmeshakuwa maafisa ugani ambao ni wanakikundi wa hapa. Uongo? Kupanda si mnajua? Kuchagua mbegu si mnajua? Umuhimu wa mbegu bora sio za kienyeji si mnajua? Nani anapanda Bwana Lomba huku siku hizi? Mbegu ya kienyeji Lilian inaitwa Bwana Lomba. Yaani ni mbegu ukipanda huo muhindi, yaani hapa bado halijachanua leo hii. Linachanua baada ya miezi 4 ndio linaanza kubeba. Sasa hizo mbegu tumeshaondoka nazo. Ndio maana tunaona mahindi mazuri, alizeti nzuri, maharage nini. Yaani ukipanda kwa kutumia mfumo wa wenzetu hawa wa kitaalamu, unatumia ardhi ndogo sana. Ili kule kwingine upumzishe, mwakani unalima sehemu nyingine na mwakani sehemu nyingine na mwakani sehemu nyingine, tena unarudi nyuma, ardhi inarudi inakuwa kama ilivyoumbwa. Mnanielewa Wanang'enza? Mnanielewa? Sasa Tutakachofanya, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa kijiji, tutakapokuja dada Lilian, sitaki mimi nikague mashamba yanayosimamiwa na CARE. Nataka nafika tu hapo namchagua mwanakikundi kimoja, twende kwenye shamba lake. Hapo ndio wacha luonane. Sio tunakuja hapa tunapiga hapa mnajisifu, alafu nyumbani hamfanyi kama mnavyofanya hapa. Huo ndio ugomvi wangu mimi. Nataka mfanye kama mnavyofanya hapa. Wababa, wakina mama, ndugu, jirani, rafiki, mfanye kama mnavyofanya hapa. Ndicho ninachotaka mimi. Kwa tutakapokuja dada Lilian, hata nyinyi Care International, siku moja mnachukua wawili watatu, twende nyumbani tukaangalia lishe unavyokula, twende nyumbani tukaangalia unavyolima, twende tupeleke kwenye shamba lako. Utaona anasema mimi unajua mtoto hapa sijui anaumwa si kitu gani. Ujuage tayari. Hatutaki tuishie hapa. Tunataka twende tukafanya haya tunayofanya haya, tukayafanye kwenye mashamba yetu makubwa zaidi.